Sifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Haya, mwangalie jirani yako. Haya, mwambie leo padre atatufundisha hadi saa 2:30. Utasinzia? Haya, tukae tutulie, kila mmoja aweke mkono hapa. Haya, tukiwa tumeketi tunasali kwa jina la Baba. Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha. Kwa namna pekee tunakushukuru kwa zawadi ya watoto wetu hawa. Tunakuomba uwe pamoja nasi tunapoenda kuanza kipindi chetu. Watulie, wasisumbue. Atakayeongea ageuke awe sakafu. Msisumbue. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako ukiongea utakuwa sakafu. Haya, tusikilizane sasa. Mada yetu leo, sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya nini? Andika sakramenti ya kitubio. Andika sakramenti ya watoto wapendwa, sakramenti zipo ngapi? Nijibu wote, sakramenti zipo ngapi? Tutaje ya kwanza, ubatizo; ya pili, kipaimara; ya tatu, Ekaristi Takatifu; ya nne, ya tano, mpako mtakatifu; ya sita, daraja takatifu; ya saba, sakramenti ambayo mtu inamuingiza mtu katika Ukristo na kumfanya mtoto wa Mungu na mtoto wa kanisa, inaitwa ndoa. Kweli si kweli? Si kweli? Haya, inaitwa sakramenti gani? Ubatizo. Sasa sakramenti tunafahamu wote, kumbe tutasoma leo sakramenti ya kitubio. Lakini kabla ya kuanza sakramenti ya kitubio, nguo inapochafuka, nguo inafanyaje? Inafuliwa na mkaa au na sabuni? Na sabuni. Baada ya kufuliwa inatakata au inakuwa chafu? Inatakata. Safi sana. Sasa mwanadamu ni mwili na roho. Mwambie jirani yako, mwanadamu ni mwili na roho. Mwambie kama vile unavyonawa ukichafuka mwili wako, hivyo hivyo unapochafuka roho yako unapaswa kusafishwa kwa sakramenti ya kitubio. Kwa sakramenti ya Tumsifu Yesu Kristo. Haya, andika hapo kwenye daftari yako taa, sio taa, yani TA, taa. Andika taa, weka sawa sawa. Haya, afu ruka nafasi moja, andika T. Alafu ruka, weka sawa sawa, ruka nafasi moja, andika T. Kwa kushuka chini, sio kwa kwenda mbele. Ta sawa sawa. T T sawa sawa. Ehe, twende. Tayari andika T. Haya, andika to. Alafu naishia. Haya, tusali kwa pamoja wote, ta te ti Tu. Ina shida. Mmeshindwa kutamka tu mambo ya class wapi? Nursery. Haya, upande huu. Upande huu. Ta. Ta maana yake ni nini? Twende, nyosha mkono. Haya, tunarudia kabla hatujafika kwenye maswali. Mnarudia mnavyosema. Sawa watoto wazuri? Mliokaa upande huu, mmesikia? Sawa. Sema, E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi. E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako. Haya, rudieni haraka haraka. Ehe. Usitukule. Eh? Kutukuza usifanyaje? Haya, tunakuja ta, andika tangaza imani yako. Ta. Tangaza. Tangaza imani yako kama Mkristo. Na baadaye tutawauliza, mkienda nyumbani mnauliza, ehe, ta. Tangaza imani yako kama nani? Kama Mkristo. Te. Eh? Haya, taratibu msongee. Tangaza imani yako kama Mkristo. Te. Tetea imani unayoitangaza. Ta. Tangaza imani yako kama Mkristo. Te. Tetea imani unayoitangaza. Ta. Tangaza imani yako kama nani? Kama Mkristo. Te. Tetea imani unayoitangaza. Tayari hiyo? Nyama kibla. Haya, inafuatia T. Anayekisia T itakuwa nini? Timiza wajibu wako kama nani? Safi sana. Timiza wajibu wako kama Mkristo. Hiyo ni T. Alafu to. Haya, tunaendelea, safi sana. Haya, inafuatia to. Toa michango yote inayostahili. Toa michango yote inayofanyaje? Inayostahili. Kama vile nyinyi sasa mmekuja huku Edmund Rice mmechangia, mnajitoa, mnatenga muda wenu mnaenda kuimba, mnatenga muda mnaenda kusali misa watoto. Haya, tayari. Toa michango yote inayostahili. Haya, tunafuatia tu. Hiyo mnajua. Tu. Eti tule. Tukuza. Hapana. Safi sana. Hiyo imefuatia. Tubu dhambi zako. Tu. Tubu dhambi zako na kuiamini Injili. Tubu dhambi zako na kuiamini nini? Injili. Leo sasa, leo maswali yetu yatakuwa mengi sana. Tubu dhambi zako na kuiamini nini? Injili. Hata tunachukua hiyo ya mwisho tu. Tu tumeandika nini? Tubu. Ndio tunakuja sasa kuhusu sakramenti hii ya kitubio. Sakramenti ya kitubio ni kama sabuni ya roho. Sakramenti ya kitubio ni sabuni ya nini? Kama sabuni inayotumika kusafisha mavazi, vivyo hivyo roho zetu zinapochafuka kwa kutenda dhambi, tunapoungama zinatakaswa na kuwa safi. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio ni sabuni ya nini? Kwa hiyo tutaangalia leo, siku ya leo, sakramenti ya kitubio. Tutaangalia kutubu ni nini, tutaangalia maungamo, faida ya kuungama vizuri, hasara ya kuto kuungama, na mwishoni nini tufanye, nini kifanyike. Sawa watoto wazuri? Tunaanza sasa sakramenti ya kitubio. Tunafahamu wangapi mshapokea sakramenti ya komunyo? Mikono juu. Safi sana. Kwa pamoja wote, sakramenti ya kitubio ni nini?
Safi sana. Sakramenti ya kitubio ndio ilivyo, ni sakramenti yenye kuondolea watu dhambi walizotenda baada ya nini? Ubatizo. Tunakuja kutubu ni nini? Hiyo ni sakramenti ya kitubio. Tunakuja sasa kutubu ni nini? Kutubu ni kuona uchungu. Kutubu ni kuona uchungu, ni kilio cha moyoni kwa dhambi tulizotenda na kukusudia kuacha kabisa kutenda dhambi. Mnaandika eh? Kutubu ni kuona uchungu, alafu weka stroke, kilio cha moyoni kwa dhambi tulizotenda. Kwa dhambi tulizofanyaje? Tulizotenda, na kukusudia kuacha kabisa kutenda dhambi. Kutubu ni kuona uchungu, stroke. Usiandike stroke, ile alama ya hivi. Ehe, kilio cha moyoni kwa dhambi tulizotenda. Kwa dhambi tulizotenda na kukusudia kuacha kabisa kutenda dhambi. Sawa watoto wazuri eh? Mungu ni mwema na kila wakati. Tunaendelea sasa. Sakramenti ya kitubio nimeshasema ni sakramenti yenye kuondolea dhambi watu walizotenda baada ya ubatizo. Kutubu ni kuona uchungu, ni kilio cha moyoni kwa dhambi tulizotenda na kukusudia kuacha kabisa kutenda nini? Dhambi. Tunakuja kuungama ni nini? Kuungama ni nini? Twende, sio bado. Kuungama ni kumwambia padri, taratibu naenda. Kuungama ni kumwambia padri waziwazi. Andika hadi hapo. Kuungama ni kumwambia padri waziwazi. Kuungama ni kumwambia padri waziwazi dhambi zako ulizozitenda. Ni kumwambia padri waziwazi dhambi zako ulizozitenda ni zipi na ni ngapi. Kuungama ni kumwambia padri waziwazi dhambi zako ulizozitenda ni zipi na ni ngapi, ili upatiwe maondoleo ya dhambi. Hapo amesahau. Kumwambia padri waziwazi dhambi zako ulizozitenda ni zipi na ni ngapi, ili upatiwe maondoleo ya nini? Maondoleo ya dhambi. Ndio maana tunapenda kuungama. Unapenda pale, unibariki padri wangu kwani nimetenda dhambi. Tunakumbuka eh? Hebu tuanze wote namna ya kuungama kwa jina la Baba. Kwa pamoja tusipishane. Haya, tunaanza unibariki. Ehe. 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 Unazitaja, si ndio? Wengine akasema mimi jana nimeua mdudu, jana nimelala nikaota na kimbizwa. Baada ya hapo dhambi zangu, tuendelee. Safi sana. Mko vizuri, mko mnafahamu. Sasa tunaendelea. Tumeshaangalia sakramenti ya kitubio, tukaangalia kutubu ni nini, tukaangalia maungamo au kuungama ni nini. Sasa tunakuja sakramenti ya kitubio hujulikana kwa majina yafuatayo. Itakuwa mnafahamu wetu. Sakramenti ya kitubio hujulikana kwa majina yafuatayo. Ya kwanza, sakramenti ya kitubio hujulikana kwa majina yafuatayo. Haya, kabla hujaandika ya kwanza, baada ya hapo naandika Mtakatifu Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Ambaye ni mtakatifu. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anatuambia sakramenti ya kitubio. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa ngapi? Anatuambia sakramenti ya kitubio ni kiti cha huruma. Kiti cha, sio kiti cha plastiki, kiti cha huruma. Kiti cha nini? Cha huruma. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mtakatifu anatuambia sakramenti ya kitubio ni kiti cha huruma, ni upendo wa Mungu. Ni upendo wa nani? Wa Mungu.